Na mtazamaji, miezi michache tu baada ya kuiaga Ikulu, mwanahabari wa Kiswahili kutoka Citizen TV Kanze Dena Mararo huenda anakaribia kuteuliwa kushika wadhifa mzuri katika ofisi ya rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Haya ni kulingana na ripoti zilizoangaziwa na chapisho lililofanywa katika kiwango cha Jumapili ambacho kinadai kuwa rais wa zamani Uhuru Kenyatta tayari ametuma orodha ya wafanyikazi ambao watasimamia ofisi yake mpya. Ripoti hiyo inakadiria kuwa Kenyatta amependekeza msemaji wa zamani katika afisa mtendaji wa serikali iliyopita ambaye ni Kanze Dena Mararo kwa wadhifa wa katibu wa mawasiliano. Kenyatta ambaye amekuwa akikaa katika shamba lake la ekari 1000 katika kaunti ya Narok, vilevile alipendekeza kuteuliwa kwa aliyekuwa katibu wa masuala ya kigeni Kamau Macharia kwa mshauri kuhusu amani na upatanishi. Wengine ni pamoja na aliyekuwa msimamizi wa Ikulu Kinuthia Mbugua ambaye amependekezwa kuwa katibu wa kibinafsi. Nikinukuu maneno hayo kutoka kwa chapisho hilo, afisi inayofanya kazi chini ya Ikulu kama afisi ya naibu rais itakuwa na msimamizi wa zamani wa Ikulu Kinuthia Mbugua kama katibu wa kibinafsi. Kanze Dena anapendekezwa kama katibu wa mawasiliano. Ripoti hiyo iliweza kunukuu. Huu ni ushindi mkubwa kwa Kanze Dena, mshirika wa karibu wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ni rais wa zamani, amekuwa akiandamana naye katika mikutano ya kuleta amani nchini. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, ungependa kumwambia nini Kanze Dena kuhusiana na nafasi hii kubwa ambayo huenda akaweza kupewa hivi karibuni?